Mjini Mombasa, ambapo hii leo ndani ya Mambo Bayana tutaenda kuzungumzia kuhusu sherehe hizi za utalii na utamaduni hapa mjini Mombasa, ambapo Mheshimiwa Waziri Mohamed Osman ataenda kutuelezea kwa kina zaidi kuhusiana na matayarisho hayo. Je, ikiwa kesho ni kilele cha sikukuu hizo, je, kumeandaliwa nini? Vitu gani ambavyo vinatarajiwa katika sherehe hizo za kuadhimisha sikukuu hiyo ya utamaduni duniani hapa mjini Mombasa?
Naam, asante sana Fahima. Hapa mjini Nairobi ama hapa jijini Nairobi hali ya anga imeanza kuwa tofauti. Kuna jua kali sana. Sijui Mombasa hali ya anga iko vipi, na vile vile pia tujuze, niliona kuna baadhi ya wageni ama watalii wanaendelea kumiminika kule mjini Mombasa. Waziri pia atatueleza zaidi. Niliona wazungu wakichezeshwa Sengenya ama Kayamba, na Fahima wakati mwingine poa na kuona wanazikwenda. Sijui hali iko vipi kwa sasa?
Hivi sasa hapa mjini Mombasa hali iko shwari kabisa, kijua kinanawiri, kinawaka katika rangi yake ya dhahabu kuonesha kwamba matayarisho yako sawa na vile vile hali ya anga iko sawa, sio joto sana, sio baridi sana, na bila shaka tutaenda kuona mengi kwa sababu vile vile ngoma za kitamaduni ni mojawapo ya vivutio vya hapa pwani, na lazima Sengenya, Kiringongo, vile vile Mahando lazima yachezwe kwa sana katika siku hiyo ya kesho. Kwa hivyo nyinyi nyote mlioko Nairobi pia tunawakaribisha hapa mjini Mombasa ili muweze kuja kujionea. Shukran sana Rashid. Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuenzi runinga ya KBC Channel 1, ikiwa ni siku ya Ijumaa tulivu ya tarehe 20. Na mtazamaji, ahlan wa sahlan wa marhaba popote pale ulipo, nikitumai kwamba buheri wa afya popote pale ulipo. Shukran kwa kuenzi runinga ya KBC Channel 1, ikiwa ni Ijumaa tulivu ya tarehe 26 mwezi Septemba mwaka wa 2025, na kukaribisha kwa mikono mikunjufu nikiwa hapa katika pembezoni mwa Bahari Hindi katika pwani ya Kenya, katika mji wa kitalii wa Mombasa uliojawa utajiri wa historia na utamaduni, ikiwa tumesalia na siku moja tu kuweza kuadhimisha sikukuu ya utamaduni duniani, ambapo hapo kesho ni siku ambayo tunaenda kuadhimisha sikukuu hiyo hapa mjini Mombasa. Kuna mengi tu ambayo yameandaliwa, na hii leo bila shaka tumebahatika kuwa naye waziri wa utalii hapa mjini Mombasa, Mohamed Osman, ambaye ataenda kutueleza kwa kina tu zaidi kuhusiana na matayarisho hayo, bila kupoteza muda wala dakika kuweza kumkaribisha mgeni wetu. Shukran sana Mheshimiwa Waziri kwa kuweza kutenga muda huu na kufika KBC. Labda kwa kifupi mwelezee mtazamaji wewe ni nani na matayarisho yakoje katika kuenda kuadhimisha sikukuu ile ya kitamaduni hapa mjini Mombasa. Karibu sana.
Shukran sana, shukran sana. Mimi kwa jina naitwa Mohamed Osman. Mimi ndo waziri wa utamaduni, biashara na utalii Mombasa County. Na nafikiri tumepata fursa kubwa kama Mombasa County ya kwamba sisi ndo host county ya hii sherehe, kufanisha hii sherehe ya inafanywa dunia mzima, United Nation World Tourism Day ambayo inafanyika, na hii sherehe yafanyika kila mwaka tarehe 27 mwezi wa 9, na hii mwaka hii sherehe yafanywa Malaysia, lakini Kenya imepatia kipaumbele Mombasa, ndo sherehe ambayo linafanyiwa.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Wewe binafsi unajisikia vipi kuwa mwenyeji wa sherehe hizi hapa mjini Mombasa, ukiwa sisi ndo tumepewa kipaumbele hicho cha kuendesha sherehe hizo?
Nafikiri watazamaji mkikumbuka kwamba tukiongea kuhusu utalii tunaongea kuhusu Mombasa.
Naam.
Utalii ni Mombasa, na sherehe yenyewe linafanyiwa jimbo ambalo utalii wenyewe ndio ulianza. Naam, so furaha na kwetu sisi tunashukuru Ministry of Tourism ya kutambua ya kwamba kileo cha tourism imeanza hapa Mombasa. Naam.
Na je, labda kauli mbiu ya sherehe hizi hapa mjini Mombasa ni zipi, na wizara yako imepangaje kuafikia kauli mbiu hiyo ya tamaduni hizi ama sherehe hizi za kuadhimisha sikukuu ya kitamaduni hapa Mombasa?
Kauli mbiu ya hii mwaka ambayo inadumishwa dunia mzima ni Tourism and Sustainable Development. Ukiangalia Social Development Goals, Sustainable Development Goals 13, mabadiliko ya tabia ya nchi 13, ni njia ambayo vipi tunaweza fanya utalii na vile vile kuhakikisha ya kwamba mazingira yetu pia tunaweka usawa. Ndo hiki ni ndo kauli mbiu ya hii nini.
Kwa sababu moja ya vitu ambavyo viko katika kauli mbiu ni kuendeleza katika hali hii ya utamaduni ama kuendeleza ili vizazi vijavyo viweze kupata utamaduni bado upo.
Naam.
Ukiangalia hivi sasa vijana wengi ama watu wengi wameweza kuingilia na mambo ya labda ya western. Je, Mnafanyaje kuhakikisha kwamba Mombasa bado inabakia katika mtazamo ule wa kitalii na kuhakikisha kwamba labda hatuwezi kupoteza tamaduni zetu ama baadhi ya vitu vyetu vya kiasili hapa mjini Mombasa?
Nashukuru sana. Nafikiri pengine ni kuregesha nyuma kwamba nimekuambia hii sherehe yasherekewa dunia mzima na hii sherehe yasherekewa Malaysia. Dunia yasherekea, Malaysia imechaguliwa kama nchi ambao itakuwa ndo sherehe zasherekewa.
Naam.
Hapa Kenya nikutanguliza na kwambia tumepata fursa kubwa ya kwamba Mombasa ndio imetunikiwa hiyo nafasi ya kwamba itasherekewa Mombasa. Kikubwa ambao tunasema ni kwamba Kenya inatazamia ya kwamba tutapata wageni. Juzi tulipata wageni 2024 tulipata wageni milioni 2.5. Tunatarajia ya kwamba 2027 tutawahi kupata wageni milioni 5.5. Na 2020 baada ya mwaka target yetu ni milioni 3. Kuna mambo mengi sana ambayo tunafanya. Vipi, mipango gani ambayo tunaiweka? Si Kenya peke, si kaunti peke yake. Vipi Kenya kuhakikisha ya kwamba tumefikia hiyo lengo ambalo tunataka, lengo la Kenya 5.5 million tourism target. So ni mikakati ambayo tumeiweka kama kaunti. Na vile uliongea na ukatangulia, Mombasa inajulikana kwa nini? Lazima turegeshe Mombasa katika ile hadhi yake ya kwamba lazima kutakuwa na kitu unique ambao watu watajivunia nao.
Naam.
Watu wakija Mombasa watasema sisi tunaenda Mombasa because ukienda Narok utasema naenda kuangalia mila ya Masai.
Naam.
Ukienda pengine Kisumu utasema naenda Mombasa. Lazima kukuwe na jambo ambalo sisi kama kaunti ya Mombasa tutajivunia kwamba nikija Mombasa, hii ndio utamaduni ambao tunakuja kuiangalia. Ndio tunaanza kuhakikisha kwamba tumeweka mikakati ya utamaduni, tumeikuza na nimeanzia sasa hivi.
Naam.
Naam.
Naam. Na kama tulivyosema kwamba hivi sasa ulivyosema kwamba wageni wengi wameanza kumiminika na vile vile tumeweza kuona katika mitandao kwamba wageni wengi wamepokewa kuja katika sherehe hizi za kitamaduni.
Naam.
Wiki nzima hivi sasa imekuwa ni siku ya kuanza kusherehekea kuweza kuipokea siku kuu hiyo ya kesho. Labda ni matukio gani ambayo mmeweza kuyapanga ama mmeweza kuyafanya katika hii wiki yote kuweza kuonyesha wageni kwamba ni mahali ambapo pana ukaribisho, ni mahali ambapo wageni wanafaa kumiminika kwa wingi?
Nafikiri tulianza kwamba tuna utaratibu ni siku maalum ni kesho itasherekewa tarehe 27 dunia mzima, lakini kabla hiyo kuna mipango ambayo tumeiwekelea, na tukianza na mipango tarehe 24 tulianza na ile kwamba wakumbuka mwaka jana tulikuwa na mashindano ya tuktuk.
Naam. Naam. Naam.
Madereva karibu 30 walishiriki katika hiyo mashindano ya tuktuk. Sababu kubwa ya si mashindano ya tuktuk ni vipi hawa tuktuk, unajua sasa Mombasa haijulikana kwa sababu hizi tuktuk ni unique thing kwetu, kama vile vile Lamu tuongea kuhusu punda, na hapa Mombasa sasa tunaangalia tuktuk hizi tunaitumia nafasi ya tuktuk vipi, si kubeba abiria peke yake, vipi tutatumia katika utalii.
Naam. Punda, naam.
Tu mwaka jana tuliposherehekea sherehe tulihakikisha wale tuktuk 30 ambao waliparticipate katika hizi mashindano tuliwapeleka training. Jana Jumatano ndo tulifanya refresher course hawa matuktuk driver wawe ndo watalii, because wao ndo last connectivity na tourist. Kwa hivyo tulihakikisha ya kwamba tumewatrain katika ile mambo tour guide, customer care, ndo wawe ndo watu ambao wakipokea wageni, wageni wanaweza kupata ile first nini kutoka kwao. Naam.
Labda utudokezee tu ama utuibie siri, je, siku ya kesho imetayarishwa vipi kwa watalii wetu ambao wataenda kufika hapa mjini Mombasa ili kuweza kujionea mengi kuhusiana na utamaduni?
Naam. Nafikiri tulianza na ile ya kwanza, siku ya kwanza ambao tulikuwa na wale refresher course, tulifanya wale matuktuk. Jana tulikuwa na ile meet and greet, tulienda airport na wajua katika zile ajenda 10 za gavana, moja ilikuwa hakikisha ya kwamba amepigania anga huru, na tumeona matunda ya hiyo miaka 2 ambao wamepigania anga huru.
Naam.
Umeona mandege zimeanza kuja. Tumeona Qatar Airways imetoa idhini ya kwamba karibuni pia wataanza direct flight. Tumeona pia after Qatar Airways tumeona Emirates pia, tumeona Fly Dubai wameweza kupata fursa sasa. Tulikuwa na fursa ya kuja mara 3 kwa wiki, sasa wamepata fursa ya kuja kila siku direct flights. Naona hiyo ni kubwa sana, hatua kubwa sana ambayo tumepokea ya kwamba sasa watalii badala ya kwenda Nairobi ndio wakuje Mombasa, wanaweza kuja moja kwa moja Mombasa.
Naam.
Tulianza na hiyo jana, tukawapokea wageni, tukawakaribisha. Leo tutakwenda beach cleaning na tutaenda mangrove planting kulingana na nini kauli mbiu ya hiyo mwaka. Kesho ndio itakuwa ni kilele chake. Kesho tutaanzia Mapembeni. Kutakuwa na tunaitwa Green March. Tutaenda Mapembeni pale Uhuru Garden pale tupande maua. Baada ya kupanda maua tutatembea moja kwa moja mpaka Mama Ngina. Ndio tutakuwa na sherehe. Kabla hiyo Jumatano, kuanzia Jumatano kulikuwa na tayari Mama Ngina Kulikuwa na vitu ambavyo tumeweka ngoma za kitamaduni, chakula za Kimombasani, Kiswahili na nini, tulikuwa zimeandaa kuanzia Jumatano mpaka Jumapili. So kesho ndio tutakuwa kilele, kesho ndio tutakuwa tuna march ile inaitwa Green March. Tutakuwa tunatoka moja kwa moja Mapembeni tukielekea moja moja Mama Ngina. Ndio pale pale tutatoa speech yetu, pale pale kutakuwa na chakula vya kienyeji nini na nini, ngoma za utamaduni zote zitakuwa pale kesho. Alafu Jumapili sasa ndio kutakuwa na hiyo sasa tuktuk kwa rally na pamoja na ile drift.
Naam.
Naam.
Kama ulivyosema kwamba kuna mengi ambayo yameandaliwa ikiwemo vyakula pale katika eneo lile la Mama Ngina. Je, unadhani kuwepo kwa wageni hapa mjini Mombasa kuna maanisha nini kwa wakazi wa Mombasa? Je, wakazi wa Mombasa ambao wanatutizama wanafaa kuchukuaje fursa hii ya wageni kuja katika kaunti yetu?
Nafikiri ni wakati nafasi muro sana ya kwamba tukipokea wageni kama 10,000, kama ni matuktuk drivers pia watapata ujira wao, kama ni mama zetu wale ambao kupika chakula Kiswahili, nimewapatia nafasi pale Mama Ngina waweze kuandaa chakula zao na kuweza kuuza. So nafikiri baada ya siku 4 kutakuwa na mapato sisi tumepata kama watu wa Mombasa kupitia hawa wageni ambao wanakuja. Naam.
Na sherehe ile ama shughuli ya mishmash ya mishakiki ya samaki ambayo hivi sasa inaendelea pale Mombasa. Je, wakina nani ambao wamepatiwa fursa ya kuweza kuonesha vyakula vile? Je, mmewapa fursa wa mama zaidi wa kaunti hii ya Mombasa ama ni kina nani ambao wamepata nafasi ama kuomba nafasi zile za kuweza kuonesha utamaduni wao?
Swali nzuri sana. Nafikiri tukianza hii tunaita fishmish. Tunataka kuonesha ya kwamba Mombasa inajulikana kwa nini. Ndo tumeweza kutrain hawa wanawake ambao makususi kitu kubwa ambao tumewatrain ni kwamba tumewatrain katika zile chakula zetu za kitamaduni. Ndio sababu tumewekea nafasi, tumewapatia nafasi karibu 30 pale kuhakikisha kwamba wanapika tu chakula Kiswahili pale.
Naam.
Ndio lengo kubwa ni kwamba tunaweza kutuza utamaduni wetu na katika ile kuhakikisha kwamba ile culinary tourism tumeweza kuhifadhi na Mombasa inajulikana kwa nini yake. Naam. So wanawake 30 tumewatrain, wamekuwa trained na pia Peps ambao ni wadhamini kubwa wetu wameweza kuwapatia fridge wale kuhakikisha pia wanaweza kuweka soda zao na kuuza. Kwa hivyo ni udhamini kubwa ambao tumepata kutoka Pepsi Cola na vile vile wale SMEs wadogo wadogo tunajaribu kuwaboresha katika nini kibiashara. Naam.
Tangazo la kwamba Wakenya wataenda kupata fursa ya kuweza kuingia katika mbuga za wanyama iliyowekwa hivi juzi na Waziri Mkuu wa Utalii. Labda unaichukuliaje? Je, ni kitu gani ambacho kilipelekea Kenya yetu ama kuweza kutoa nafasi ile kwa Wakenya? Ina ujumbe gani?
Nafikiri ni moja ya kuwafanya Wakenya wapate nafasi, fursa, kuhakikisha kwamba wageni watoka nje milioni 2.5 wanatoka nje kuangalia hizi.
Naam.
Sisi Wakenya lazima pia tuwe na bahati ya kwamba hizi vitu ziko kwetu na tupate nafasi pia ya kutazama na kuhakikisha kwamba pia sisi tumo katika wale wageni ambao tunaweza kuona hizo vitu na tusherekee. That is the only way ambao tunaweza kuikuza hiyo nini yetu. Naam. So ni fursa murwa tumepata na tunaomba pia kama hizi ada zipunguzwe kwa Wakenya ndio wapate nafasi nzuri ya kuweza kutalii hapa Mombasa. Naam.
Na mtazamaji, kama unavyosikia ni kwamba sherehe hizi za kitamaduni hapa mjini Mombasa zimeweza tayari kung'oa nanga na mambo mengi tayari yameweza kutayarishwa, ikiwemo vyakula vya kitamaduni, ikiwemo uwanja za ndege, ikiwemo vile vile fursa hii ya kuweza kuzuru mbuga za wanyama katika eneo lolote hapa Kenya na vile vile hapa mjini Mombasa. Ndani ya studio tunaye Waziri wa Utalii mjini Mombasa, Mohamed Osman. Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiende mbali popote pale ulipo, manake tunarudi na mengi. Mtazamaji, usibanduke. Na mtazamaji, karibu tena na shukran sana kwa kuendelea kutizama runinga ya KBC Channel 1. Kumbuka tunaye waziri wa utalii kaunti ya Mombasa, Mohamed Asman, ambapo kesho ni siku ya kuadhimisha sikukuu ya utamaduni hapa duniani na vile vile hapa mjini Mombasa. Ataenda kutuelezea mengi zaidi kuhusiana na matayarisho yale na vile vile vitu ambavyo vimeandaliwa hapa mjini Mombasa. Labda tukiendelea na gumzo hili, Mheshimiwa Waziri, kuna vitu ambavyo jana niliona katika mtandao wako wa kijamii Kwamba umeweza kuwatumia wageni ambao wanatarajiwa kuja hapa Mombasa vitu kama katika feri hatulipi. Ukija Mombasa kumbuka kwamba Mwana Hamisi si mtoto wa Hamisi bali ni jina la mtu. Ni vitu ambavyo viliweza kunifurahisha sana mimi binafsi. Labda kitu gani kilikupa mshawasha na vingi ambavyo umeweza kuviandika pale, vya kuandika vitu kama vile, je, unawapa ujumbe gani wakazi ama watalii ambao wanaenda kuzuru katika kaunti hii?
Nafikiri katika kusherehekea hii sherehe nikumbushe wananchi ya Mombasa ya kwamba tuna utamaduni zetu na lazima tuhifadhi hizo utamaduni.
Naam.
Tu katika ile sherehe kwa kukumbusha kwamba kama Mombasa tuna utamaduni wetu, tunakaribisha wageni wakija, njooni msherehekee utamaduni wetu, mkitoka mtakuwa mmeshajifunza utamaduni wetu.
Naam.
Naam.
Kwa sababu naona kwamba watu wengi wakija, pia kuna moja ambao uliandika kwamba beach sio Pirates pekee, kuna Shelly Beach, kuna maeneo mengi, kwa sababu ni vitu ambavyo labda mtu ambaye akija Mombasa haelewi ni vitu gani ambavyo viko tofauti na mahali kwengine, ama labda anakuwa anasikia tu kuna maeneo fulani, labda uendelee kuwapatia.
Naam. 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 Nafikiri ni pia ni fursa kubwa kwamba Mombasa imekuwa sea destination.
Naam.
Si unakuja tu utalii Mombasa, lazima kuna new experience ambayo tunafanya, na vile vile umeshasikia Sundowner, Tudor Creek, waweza pala port pale Fort Jesus ukateremka moja kwa moja ukaenda Tudor Creek, ukakuwa pale unavinjari pale jioni, jua likilishuka pale. Ni vitu ambavyo watu wataka kulijua ya kwamba si ukija Mombasa tu ukimbilie Pirates peke yake.
Naam.
Kuna katika ufuoni kuna mambo mengi ambayo tunaweza kulifanya kama watalii ama nini. Tunakumbusha Mombasa ya kwamba ukija Mombasa usikimbilie Pirates Beach peke yake. Kuna mambo mengi ambayo waweza kujivunia na kuangalia Mombasa. Naam.
Ya, kaunti ya Mombasa inajulikana kwa kituo kikuu ama eneo kuu la utalii.
Naam.
Je, tunajipangaje kuhakikisha kwamba tunazidisha idadi ya utalii hapa katika kaunti ya Mombasa, na vile vile hata kama sio katika sherehe, labda watu waweze kushuka katika mji huu kuweza kujionea, hata kama sio watalii wa nje bali wa humu nchini, labda Nairobi ama maeneo mengine. Vitu gani ambavyo wizara yako inafanya kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi hii ya watalii hapa?
Lakini kuna mikakati tumeiweka kama Mombasa County na vile vile mikakati ambayo pia inabana na ile target ya Kenya.
Naam.
Na kikubwa ambayo tunasema sisi kwamba tumepigania na tumeona matunda yake ni anga huru.
Naam.
Umeona sasa tunaweza kupata watalii directly. Ukumbuka mwaka jana tulikuwa na watalii ambao waliingia karibu milioni 2.5.
Naam.
8% peke yake, 8% ndio waliweza kushuka katika Mombasa International Airport.
Naam.
Wengine wote waliweza kushuka nini? Jomo Kenyatta. Sasa ndo sisi kama Mombasa County kupitia gavana wetu Abdulswamad Shariff Nassir tunapigania ya kwamba kukuwe na anga huru, kukuwe na direct flights all the way from Europe hapa Zanzibar, ambao ina geographical na nini kama Mombasa inaweza kupokea watalii kama 800,000, sababu 80% hawa watalii wanaenda direct flight to Zanzibar. Sisi Mombasa tulipokea lakini karibu 200,000 tu peke yake. So tunajiuliza swali ambalo kwa nini sisi, kwa ukiangalia Mombasa na Zanzibar kuna tofauti kubwa sana.
Naam.
Mombasa kuna mtalii wa Mombasa anaweza kupata product nyingi sana kushinda Zanzibar because it's only 1 hour drive ataingia game park na kuna mambo mengi sana. Kwa nini sisi hatutaki kujibenchmark na Zanzibar? Ha? Sababu tunajua sisi kama Mombasa tunaweza kuwa na uvutio mkubwa kushinda Zanzibar. Ndio sababu kubwa ambayo tunaambia county national government ya kwamba hii ya mambo ya anga huru waruhusu mandege zote ziweze kutoa Mombasa directly.
Naam.
Hiyo tutakuwa na ongezeko la watu. La pili sasa, Mombasa sasa tushaijua kama si Mombasa tu ya kwamba unakuja kutalii Mombasa, lazima kutakuwa na new experiences. Tusiongee tu kwamba Fort Jesus peke yake, Mapembeni peke yake na Pirate Beach peke yake. Nini ambao tunalete, mabadiliko gani ambao tunayalete kuvutia watu, because tourism ime involve. Si ile tourism ya zamani tu mtu kwenda hotelini na kukaa. Kuna age bracket pia ya vijana ambao wataka kuja kutalii. Nini ambao itakuwa ni mvutio wao? Culture tourism. Ukija Mombasa, nini ambalo wewe unakuja kuliona? Because ukienda Masai, ukienda pale kama Narok, kama Kajiado, wewe unataka kwenda kuangalia ile nyumba za Masai.
Naam.
Na ukija Mombasa, kuna kivitu gani? Ukitoka utakuwa umeridhika kwamba ah, hii ndio nimejifunza. Na ndio sababu kubwa sana tunalipigania kwanza product kubwa ambayo tunalipigania. Vile vile Narok wanapigania parks because ndio rasilimali yao. Sisi tunapigania ile beach.
Naam.
Ndio mimi katika uongozi wangu nimehakikisha ya kwamba ili beach ili ndio rasilimali yetu watu wa Mombasa, na lazima kukuwa na utaratibu, ni product yetu.
Naam.
Utaratibu lazima kutukuwa na good foundation, na that is why nimetengeneza kitu inaitwa Beach Management Bill ya kuhakikisha kwamba ufuoni wetu umetumiwa vizuri, umevutilia watalii na vile vile watu wa Mombasa wanaweza kufaidika na hiyo beach. And that is why hiyo Beach Management Bill ikipita, kutakuwa na mabadiliko kubwa sana katika ile beach zetu. Tutaweza kuwafunza wale beach operators vile vile kutumia beach ili tabia ya nchi nini. Tutaangalia kwa pia katika social sustainable development goals number 13 ya climate change, tumehakikisha pia ule ufuoni tumeweka usafi. Ni vitu ambazo tunajaribu kufanya. Cruise tourism ni vitu ambavyo pia napigania ya kuhakikisha kwamba juzi tuliona mwaka jana karibu 2500 tourists walifika through cruise. Mwaka jana iliongezeka karibu 6500. Mwaka huu na bado hujamaliza karibu 7,000 tumefika. Ina maana tukifunga hii mwaka karibu 10,000 wamefika cruise tourism.
Naam.
Ni mambo ambayo tunataka kuwalete.
Mhm.
Tumetoka katika ile wakati kusema tu Mombasa ni Fort Jesus, Mombasa ni beach, Mombasa ni pembeni. Tunataka kuleta mabadiliko mapya hapa Fort Jesus, hapa Mama Ngina. Tunataka kuleta mabadiliko makubwa hapa Mama Ngina, because Mama Ngina pia ni one of our products.
Mhm.
Watu wakienda kuvinjari, si kwenda pale kula kachiri peke yake, lazima kukuwa na vitu tofauti tofauti kama hizi fish mish tunaangalia.
Mhm. Mhm.
Ukienda Forodhani, nini ambao waenda kufanya?
Mhm.
Pengine waenda kupata zile samaki nini na nini. Ndio tunataka kuregesha ile hadhi ya kwamba ukija Mombasa utakwenda pale kama Mama Ngina, kuna kuwa na vitu tofauti tofauti ambazo za kuvutia.
Mhm.
Hiyo ni mabadiliko ambayo tunataka kuwalete.
Mhm.
No.
Vitu ambavyo umesema kwamba wizara yako inapania kubadilisha katika eneo hili la Mombasa ili kuweza kutoa ule uzoefu wa vitu vya kawaida labda vya bahari ama Fort Jesus, tukiachana na fish mish ambayo inaendelea hivi sasa, ni kitu gani ambacho mnataka kuongeza katika eneo lile la Mama Ngina ili kuweza kuleta mvuto zaidi?
Ni vitu kwamba kwanza ni kuhakikisha kwamba wenyeji wanaweza kupata nafasi, fursa ya kwamba kufanya biashara na wageni wakija bana waweza kufaidisha tu Mombasa.
Naam. Mhm.
Ndio kuna mikakati ambayo tunatengeneza na national government ya kuhakikisha pale Mama Ngina tumeitumia vizuri sana.
Mhm. Mhm.
Tutakuwa na tunajaribu, kuna concept note ambayo nimetengeneza pale pale Mama Ngina. Kutakuwa na Swahili Cultural Village ambao watu wakija pale kupakwa ina tamaduni za Kiswahili pale pale katika ile hall.
Naam. Wanaonyesha tamaduni za Kiswahili.
Ile hall limekaa miaka ngapi pale? Miaka 10 halijatumiwa.
Mhm. Kwa hivyo ina maana kesho itakuwa imeanza katika mikakati.
Bado jaza ni mikakati ile ile. Unajua kuna mvutano between the national government na county government kuhusu nani anamiliki Mama Ngina, na ni swali ambalo tumwambia national government.
Mhm. Mhm. Kuna eneo pia vile vile la Swahili Culture ambalo liko karibu na Swahili Port. Je, kuna kitu chochote ambacho kitaenda kuendelea pale siku ya kesho ama inakuwaje?
Ya, mambo matofauti tofauti tunayofanya kesho.
Mhm.
Kama leo tuko katika mangrove planting Tudor Creek, tutakuwa na beach cleaning, vile vile kutakuwa na mambo mengi pale Mama Ngina leo.
Mhm. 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 Tukiendelea mheshimiwa, kuna Mombasa inajulikana kwa ukarimu wake wa kukaribisha wageni na vile vile kuwa wana hisani nyingi kwa watu wanaokuja ama wageni.
Naam. Naam.
Je, katika eneo zile za uwanja wa ndege, wageni wanapokuja, kitu cha kwanza kuonesha ukarimu huo, je, kitu gani ambacho hufanywa katika kuwakaribisha wageni wale?
Ni mazungumzo ambayo tumekuwa nayo sana na wahusika ambao wanahusika na Mombasa International Airport.
Naam.
Vipi wageni tunawalaki vipi ile first experience, because unajua Mombasa International Airport ndo ile first experience ya yule mtalii kufika, na kutoka pale ndo anaanza kujiweka katika ile psyche ya kwamba nimefika Mombasa.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Ndo tumekaa chini nao, tumekuwa na mikakati nao vile wageni wanapokelewa.
Mhm. Mhm.
Alafu ukumbuke ya kwamba Mombasa ni kaunti ya kwanza Kenya mzima ya kwamba tumebuni council inaitwa Mombasa Tourism Council kutoka washirika dau wote, Kata, Kato, Kenya Association of Hoteliers, ambao wao kazi yao kubwa ni kumarket na promotion ya nini ya tourism.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Pia ukumbuke mimi pia ni chairman wa mawaziri wote Kenya nzima.
Mhm.
So kuna vitu ambazo tunazungumza na national government ya kuhakikisha kwamba budget ya bilioni 12 ambao wanapata zingine zaweza kuweza kuregeshwa hapa katika kaunti iweze kutusaidia.
Mhm.
Naam.
Wageni ambao watafika hapa ama ambao tayari wamefika hapa kuweza kujionea uzuri wa Mombasa, je, mikakati gani ya usalama ambayo imewekwa kwa wageni wetu ili kuhakikisha kwamba wanakuja salama na wanarudi salama wakiwa na afya zao?
Naam. Nafikiri mazungumzo imeanza na kuna kitengo maalum ambao Tumelibuni kama Mombasa County.
Naam.
Nafikiri ni county pia ya kwanza kubuni ile jopo lilo ni from inspectorate ambao atakuwa sasa ndo Tourism Council.
Jopo. Naam. Naam.
Tutakuwa na jopo maalum ambao tumewapeleka katika mafunzo ya kuhakikisha vile watakuwa wanawasaidia watalii, si kama tu ni inspectorate peke yake, lakini katika mambo tour guiding, mambo ya security vile vile wanashirikiana na TPO.
Naam.
So kuhakikisha kwamba kuna usalama wa watalii.
Kwa sababu kuna watalii labda hupotea njia katika vichochoro vya mji wetu, labda akataka usaidizi kutoka kwa mtu kuhakikisha kwamba hawapatani na vijana wabaya ambao labda anaweza kumuonyesha usaidizi na vile vile hapo hapo akataka kumwibia. So na hao ndo baadhi ya vijana ambao mnasema kwamba mnawafunza ili kuweza kuonesha ukarimu na vile vile kuonesha kukinga kutokana na makundi mabaya. Hongera sana kwa hilo mheshimiwa. Tukiachana na hao, tukizungumzia kuhusu teknolojia, je, katika wizara yako teknolojia inachukua nafasi gani kuhakikisha kwamba inakuza utalii haswa hapa kaunti ya Mombasa? Je, kuna mipango yote ya kuchukua labda picha, baadhi ya picha ama video za kaunti ya Mombasa kuweza kuzipeperusha katika mtandao maalum, ama mnafanyaje kuonesha zaidi uzuri wa mji huu wa Mombasa?
Nafikiri jambo kubwa ambalo nimelifanya ni kwamba nimemchukua kijana moja nikamweka katika ile council ile, na unajua mambo ya dijitali haya yanaenda na vijana.
Naam. Naam, kweli.
So nimemweka one of our council members ambao pia ni kijana, nimemweka katika ile jopo lile la council ambao yeye run na promote marketing Mombasa.
Naam.
Kwa hivyo ni jambo ambalo tumelifanya makusudi ya kuhakikisha ya kwamba Mombasa pia limewekwa katika ile ramana ya kwamba ni nchi ambao inaweza kukuza utalii kupitia vijana. So mambo mengi sana tunayofanya kupitia vijana. So mambo ya dijitali ni vitu ambavyo tunafanya. Kuna virtual reality, ukienda katika stand pale utavalishwa zile man VR, utaangalia bila kufika katika hizo eneo, waweza kutembea ukitumia virtual reality.
Naam. Na kuna nafasi gani ambayo imechukuliwa kwa hawa vijana ambao wanaweza kuonesha utalii zaidi? Je, kuna mpango wa kuzindua sherehe zingine za kitamaduni tukiachana na hii sherehe ya labda ya dunia nzima kuadhimisha, ama kuna sherehe ndogo ndogo zinazopangwa kama vile mfano wa Lamu vile wanavyofanya culture yao kila mwaka, ama kuna mambo gani ambayo wizara yako imepanga kuonesha utamaduni zaidi?
Na shukrani sana. Nafikiri vitu mbili ambavyo tumeweka baina, vipi tutakuza utalii na kukuza utalii Mombasa ni kuhakikisha ya kwamba tunapata wageni, inflow ya wageni kutoka nje. So mikakati tumeiweka ya kwamba baada ya mwezi 2 Novemba kutakuwa na big event pia ya kukaribisha wageni hapa hivi. Kwanza tuna ile mambo yetu tunaitwa culture ile. Ya pili sport tourism. Ndio tuhakikishe ya kwamba tunaweza kuvuta watalii. Kwa hivyo Novemba kuelekea Disemba kutakuwa na sherehe kuhakikisha ya kwamba tumeweza kuvutia watalii.
Naam.
Na vile vile kama Lamu vile wameweka sherehe yao ya Lamu Cultural Expo.
Naam.
Sisi pia Mombasa signature event yetu baada ya hii ya leo kutakuwa na April, kutakuwa na big event ya Explore Mombasa ambayo itakuwa ni Swahili International Festival Culture ambayo itafanyika kuanzia April. So tumeanza kupigia nini sasa hivi, ikifika April mwezi wa 4 kutakuwa na hiyo sherehe ambayo itakuwa ni kubwa hata kushinda ile nini.
Naam.
Na tutakuwa tunashirikiana na city county cities nini zingine dunia mzima ya Brazil nini.
Naam. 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 Hongera sana kwa hilo. Labda umetaja kuhusiana na sports tourism, tukizungumzia mashindano ili kuonesha utalii na vile vile kaunti ya Lamu imeweza kuonesha mashindano ya punda, na hapa Mombasa umesema kwamba kuna mipango ya kufanya maendesho ya mashindano ya tuktuk na vile vile mwaka uliopita kulikuwa na mashindano hao. Je, mmejipangaje? Je, mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, kitu gani ambacho watazawadiwa ili kuonesha motisha zaidi? Na je, mtu ambaye anataka kujiunga katika mashindano yale, hatua ni zipi?
Na nafikiri usajili umeendelea. Nafikiri leo ndo mwisho wa usajili wa madereva mpaka sasa hivi nafikiri wamefikia karibu 100, na tunataka madereva 70, na maana kuna wengi sana wamevutiwa na wamevutiwa na wanazidi kujisajili. Kikubwa pengine kukumbusha wananchi wa Mombasa na dunia mzima ya kwamba lengo kubwa ya kuweka hii tuktuk kwa rally si kwamba tunataka tu watu washindane.
Naam.
Na ukiangalia pia kauli mbiu ya hii mwaka Tourism and Sustainable Development, hizi tuktuk pia tunahakikisha ya kwamba tunapatia nguvu wale ambao wanaenda wanatumia tuktuk za electric, ya kuhakikisha pia tumeweza pia kama Mombasa Katika ile Sustainable Development Goal number 13 ya climate change tumeweza kuhakikisha pia tumeweza kuivutia.
Naam. Naam. Songa mbele. Mhm. Mhm.
So ndo hizo vitu ambazo tunafanya. Kwa hivyo kuna zawadi nyingi ambazo tumepata. Mshindi wa kwanza atapata karibu 100,000. Kuna matikiti pia kwenda Europe.
Mhm.
Nafikiri kuna bidhaa, vitu nyingi sana mazawadi ambao watapatiwa.
Mhm.
Naam.
Je, kaunti ya Mombasa inashirikianaje na kaunti jirani kuhakikisha kwamba tunakuja pamoja kuweza kuonesha zaidi utamaduni zetu labda eneo labda la Likoni ama maeneo jirani kuhakikisha kwamba tunazidi kuonesha tamaduni hizi?
Nafikiri ukiangalia jumuiya ya kaunti,
Mhm. Mhm.
ukiangalia jumuiya zile Mombasa yajulikana kama MICE.
Naam. Mhm.
Sisi ndo tunajulikana mambo conferences ni nini.
Mhm.
Ukiangalia kama Tana River, Tana River pia kuna product ambao pia wanajulikana nayo.
Mhm.
Ukiangalia pia Kwale utajua pia kuna product ambao, so mtalii ambao atakuja hapa atakuwa na nafasi na akashukia na Taita Taveta.
Mhm. Mhm.
Naam.
Je, miaka 5 ijayo unaionea wapi utalii wa Mombasa, na labda baada ya kazi yako na lengo lako kuu la kutimiza wajibu wako, je, unaionea wapi nafasi ya utalii hapa mjini Mombasa?
Nafikiri kwa miaka 5 ambayo inakuja, mikakati ambayo tumeiweka ni kwamba yote ambao atazungumza kuhusu utalii atazungumza kuhusu Mombasa.
Mhm. Naam. Mhm.
Na pengine itakuwa ni wakati fursa muhimu sana ya serikali kuu ya kuhakikisha ile Ministry of Tourism wameitoa headquarter Nairobi, wameileta hapa Mombasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni jambo ambalo lazima tuhakikishe. Na vipi ambao tunalifanya hivyo? Tunaona vipi sasa mapigano ya anga huru, tunaanza kupata direct flights na kuhakikisha ya kwamba ikiendelea miaka 2 hivi utapata wale 5 million ambao tunatarajia washuke watu wote, 90% watashuka hapa. Because unaona sababu kubwa, unaona kama tulipokea 2.5 million tourist, 70% walishuka Nairobi ndo wakaja hivi.
Mhm. Mhm.
Mombasa International Airport ilipata only 8%. Sasa nakuwa anga huru tumeachilia. Kuna ndege kama Emirates, Qatar zinakuja, Fly Dubai inakuja kila siku.
Mhm.
Ina maana kutakuwa na ongezeko kubwa sana na Mombasa itarejea ile ardhi yake.
Mhm.
Na vile vile tunaanza ku revitalize Old Town iwe kama ile Stone Town, watu waweze kutembea Old Town wajifunze.
Mhm.
Mama Ngina pia haitakuwa tu ni ile mambo kwenda kula kachiri, kutakuwa na mabadiliko makubwa sana katika nini tumewekeza pesa. Ukiangalia hizi parks zetu, Uhuru Garden tumeweka karibu asilimia 60 million ya kubadilisha ile park ile.
Mhm. Mhm.
Unaona, ukiangalia railways sasa hivi litafunguliwa karibuni. So ni vitu ambavyo tunalifanya ya kuhakikisha ya kwamba tumeregesha Mombasa katika ile nini yake. Na yote haiwezekani mpaka kuwa na mikakati foundation ambayo tumeweka.
Mhm.
Foundation ya kwanza ni kwamba kuna kuwa na bill ambayo nimetengeneza, beach management bill, how beach operators, because product kubwa ambayo sisi tunajivunia nayo ni hizi beach.
Naam. Mhm.
Na kama product kubwa ni beach, mikakati gani ambayo tumeiweka kama serikali ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuconserve hiyo beach?
Mhm.
Naam.
Na nafasi ya ajira katika wizara hii ama katika eneo hili la Mombasa pia
Naam.
imefikia wapi kufikia sasa? Labda kuna takwimu zozote ambazo vijana wamejipatia nafasi ya kujiajiri, ama kuna njia gani nyinyi kama wizara mnatengeneza ili kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata mafunzo ya utalii na vile vile wanajiajiri zaidi kupata kipato kupitia utalii?
Nafikiri ukiniuliza ni swali nzuri ile. Kama siku kama leo hivi, kuanzia siku 5 hizi ambazo tuko katika hizi sherehe, ukiangalia vijana ngapi ambao wamepata nafasi, fursa, ambao wanafanya biashara ndogo ndogo wameweza kupata fursa, wangapi ambao wanaendesha tuktuk watapata nini?
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Unaona? So kikubwa sana ya serikali si kuajiri watu, ni kuhakikisha tumeweka ile environment ile ya kwamba wanabiashara wetu wadogo wadogo waweza pata mapato yao.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Ndio kikubwa ambacho sisi tunapigania, ya kwamba mahoteli zimepata wageni, kama wageni mahoteli zikipata wageni na bana wataajiri vijana wengi.
Mhm.
Hiyo ndio vitu ambazo tunafanya, strategic plan ambayo tunafanya ya kuhakikisha kwamba vijana wamepata kazi ya kufanya.
Mhm.
No.
Na watazamaji ambao wanatutizama hivi sasa, wakazi wa kaunti ya Mombasa, na vile labda una neno gani la kuambia, ili kwa sababu naamini kwamba sio upande wenu peke yake kuweza kufanikisha sherehe hizi na vile vile kuweza kuwafanya watalii kuweza kujisikia nyumbani, labda neno moja kwa watu wakazi wa Mombasa kuhusiana na sikukuu hizi za utalii.
No. Na mimi kikubwa tu nakwambia wakazi wa Mombasa na kwamba sherehe, mna bahati kubwa kwamba hii sherehe linafanyika hapa kwenu.
Mhm.
Serikali kuu iliamua ya kwamba Mombasa ndo kaunti ambao litaandaa sherehe ni kujitokeza kwa wingi na kuonesha ile ari ya kwamba sisi kama watu wa Mombasa, na vile vile kuhakikisha kwamba tumerejesha ile utamaduni wetu kama watu wa Mombasa, watu wakarimu, na vile vile kuonyesha kwamba Mombasa si feri peke yake.
Mhm.
Ndio vitu kama hizo ambao tunajaribu kuambia wakazi wa Mombasa wajitokeze kwa wingi. Kesho kwanza tuanze pale Uhuru Garden, tukitembea moja kwa moja Mama Ngina, na vile vile Jumapili pia tusisahau kuna tuktuk rally ambao ni moja imefanyika, ni mara kwanza kufanyika Afrika na tulianza mwaka jana, ya pili duniani.
Naam.
Naam.
Unadhani pia ni nafasi ya wakazi wa Mombasa kuweza kujitokezea na ama kutokea na mavazi ya kitamaduni, ama unaona vipi ili kuweza kuleta mvuto zaidi, kwa sababu ni kitu cha umoja?
Nafikiri ni kitu kikubwa sana because lengo kubwa ambalo sisi tunataka kulifanya ni kuregesha ile utamaduni.
Naam.
Mombasa inajulikana kwa nini? Ndio hayo ndo tunataka kuyalete. Ndio tunataka kuleta because kila county kuna kitu ambacho inajivutia, kuna utamaduni ambao inajivutia, na Mombasa tunajivutia na utamaduni wetu wa Uswahili. Kwa hivyo tunahakikisha wakazi wa Mombasa mjitokeze kwa wingi, kuhakikisha kwamba sherehe ni yenu na sherehe imefana. Naam.
Na mtazamaji, tumekuwa naye waziri wa utalii hapa mjini Mombasa, Mohamed Osman, ambaye vile vile ameweza kutuelezea mengi kuhusiana na sherehe hizi ambazo zimeweza kung'oa nanga hivi sasa. Siku tatu tayari hivi sasa sherehe hizi zimeweza kung'oa nanga, na vile vile kama tunavyoona kwamba ni kesho ndio kilele cha sikukuu hizi za tamaduni ama kuonesha utamaduni wetu hapa mjini Mombasa. Nikukaribishe wewe mtazamaji unayetutazama kuweza kuungana nasi katika kuadhimisha sikukuu hii ya utamaduni duniani hapa mjini Mombasa, ili tuweze kuenzi mila na tamaduni zetu na vile vile asili na vivutio vya mji huu wa Mombasa. Kila kilicho na mwanzo hakibali kuwa na mwisho. Niweze kutoa shukrani za dhati kwa kuweza kuniazima macho yako na masikio yako hadi kufikia kikomo. Nafahamika kama Fahima Ramadhan. Kwa heri mtazamaji.